Melissa, ooh, be my side. Melissa, Melissa, ooh, be my side.
Melissa, nitamani kumchukua mama yako pamoja na Naima nikaishi nao, lakini walikataa, na yote ni kwa ajili yako. Najua kwa sasa unapitia maumivu makali sana, lakini ujue kwamba hao maumivu ambayo unawapitia sasa hivi mimi nishapitia tayari, wakati ambao unakutafuta. Ngoja nikwambie kitu, nipo kwa ajili yako hapa. Nina pesa sasa hivi, unachojisikia chochote kile niambie. Nakupenda sana Melissa. Kama hautojali nikuchukue nikupeleke sehemu uka refresh mind.
Hapana, niko sawa.
Hauko sawa? Sawa, mimi naenda.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa ntaweza, mbona ghafla umeanza kalenda?
He? Umekojoa? Ah, mi sitoweza kwa kweli jamani. Yaani kwa kweli mi hali naenda kushindwa kabisa. Hadi najuta sasa.
Pigie Melissa.
Sikia. Mi nitakuwa na wewe hapa. Lakini kuna vitu vingine itabidi tu ujikaze. Yaani itabidi tu ujikaze, sitoweza.
Please. Pigie Melissa.
Oh, oh,
Nilikuwa nataka nikuambie naomba unisamehe kwa kile kilichotokea ile siku.
Unajua jinsi gani nakupenda. Yaani mimi nilishakusamehe before hata wewe kuja kuniomba msamaha.
Okay, thank you. Kitu kingine nilikuwa nataka nikuulize kitu.
Kitu gani?
Unampendea nini Kesi?
Yaani mimi na Kesi tunapendana sana. Even he don't believe kwamba he's my first lover.
Hiyo haiwezi kuwa sababu, kwa sababu hata mimi first lover wangu ndo mtu alionitenda.
Unamaanisha nini?
Sidhani kama Kesi ni mtu sahihi kwako. Hivi ni kwa nini usiachane naye tu?
Labda nikwambie tu kitu. Yaani kuhusiana na swala la mahusiano, naomba tu usinishauri. Uniache tu mimi mwenyewe nitadili nalo. Sawa? Maana tuishie tu hapa.
Willy, kama nilivyokuambia hapo, tatizo linakuja. Mkataba anao Melissa ungekuwepo humu ndani, ningeshaliacha humu humu ndani. Na tayari nishapokea milioni 5 kutoka kwao na 15 kutoka kwa Mudi. So hamna shida yoyote. Wewe tena unamwonea huruma. For real, nilimpendea sex tu alionipa mara moja. Na sasa hivi alivyo mimi atanifanyia nini tena? Hapa rafiki yangu, nilichokiwaza ni kuwasiliana tu na Mudi, tujue tunafanyaje. We nini? Unataka maji? Sikiliza basi, ngoja nimchukulie huyu mtoto maji. Aya, nakurudia. Kwa sasa mfalme, utaweza kunywa? Au nkunyweshe? Una kiu eh? Kunywa. Kunywa maji wewe.
Kaone. Unateseka eh? Mwanaume wewe jikaze. Shika, kunywa maji. Kunywa. Kwa akili zako unategemea kabisa kwamba mimi hapa nikae nikunyoshe wewe. Mimi sio maid wako. Utakunywa mwenyewe.
Oh, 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 mm. Oh.
Kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Alo, habari madam. Ami iko safa, hakuna problem, iko bien. Mimi anatafuta ile namba ya Mark, anapiga ile namba ya mama, hakuna kupatikana. Anasema mi anapigia wewe. Ya mimi nashukuru Mungu anapokea. Okay. Mimi anataka tu kujua Mark iko vipi hivi, sante afya iko bien? Ah. Kama iko maendeleo mzuri, endelea hivyo hivyo. Ile bitu mimi anaambia fanyia yeye, we fanya mzuri, atakuwa mzuri, yeah. Hiyo iko prescription inatoka kwa dokta. Sasa ambia hata kila mtu anafuatilia mzuri, hapana kusababu kufanya ile mimi anaelekeza watu kufanya hii Mark akuye mzuri. Sawa, sawa, sawa. Asante, asante wewe kuwa na siku mzuri. Salimia ile mtu yote nyumbani, ambia Mark mimi anapenda yeye sana. Okay, okay. Bye, bye.
Mark. Sikia. Humu ndani Hakuna chochote chakula. Hamna maji, hamna Blue Band, na leo utakula mikate na mayai. Sijui umenielewa? Fungua mdomo. Fungua mdomo. Wewe. Hem, fungua mdomo. Kata bana. Fungua mdomo. Kata vizuri. Mikojo tena? Mark, wewe sio mtoto mdogo najua. Sidhani kama unashindwa kuongea kwamba unataka kwenda chooni. Mbona ukiwa unataka kumtaja Melissa unamtaja pa me. Mark. Halo. Habari Mudi. Umeona ujumbe wangu? Ya, ni kweli. We kama uamini njoo hapa, mimi niko naye. Aya, poa. Hivi wewe hapo Mark, ni mtoto mdogo kweli unashindwa kuongea kwamba mimi nataka kwenda chooni, nataka. You're not serious. Sikia. Na hii chakula pia utakula mwenyewe.
Aisha,
Abe,
iko shida moya natokea, mi hapana kuelewa.
shida gani?
Hivi unakumbuka ile rafiki yangu Mark?
Yeah, namkumbuka. Unafanyaje?
Sasa ile rafiki yangu anapitia matatizo mingi sana. Mark alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa anapenda marafiki, alikuwa anapenda kukuya na batu mzuri, alioa mwanamke mmoya mzuri. Lakini Mark sasa hivi wewe hakuna kuelewa kama mimi anaambia we Mark hakuna kusimama, Mark hakuna kukula, Mark anakojoa, anakala kwa kiti. Hivi wewe na comprendre ile baby?
Mike ndo amekuwa hivyo sasa hivi?
Iko nanipa mie susi kwenye roho yangu, mi nasikia mubaya. Ile alikuwa rafiki yangu, nakula naye mzuri, tunafanya kazi, mi iko daktari ya familia yake. Mi nalumia moyo yangu mie.
Baby, unajua kwa sisi binadamu matatizo tumeumbiwa, lakini yanapokuwa yamezidi kukuandama kunakuwa kuna jambo, kunakuwa sio bure. Ila usisikitike sana baby, kila kitu kina kusudi lake kwenye hii dunia.
Yani
Huwezi jua Mungu kwa nini ameruhusu awe vile kwa sasa hivi, but tumuombe tu apate afya njema, arudi kwenye hali yake ya kawaida. Usisikitike sana, utamkufuru Mungu, huwezi jua.
iko kweli unaongea mama watoto. Mimi anajaribu kupiga simu ya Mark, Mark hakuna kupatikana.
Anakamata simu ya ile dada yake ingine, napiga ile dada yake nayo hakuna kupatikana. Lakini iko mwanamke mmoja hivi anapiga simu anapokea. Mimi naongea na Ana mzuri, mimi naambia Ana Mark inaenda vipi? Anaambia Mark iko bien, pole pole. Mimi naambia sikia Ana, we zingatia ile kitu mimi na prescribe kwa ile karatasi, inatakiwa Mark anafanya hivi, Mark unafanya hivi. Hata mtu yote anasogelea Mark fanya hivi, anaambia mie sasa hivi Mark kidogo sawa.
Tumwachie Mungu baby. Hayo mengine tukisema tuongee sisi pamoja na wewe ni dokta, lakini only God ndo anaweza akafanya kitu kwa ajili yake. And usisikitike sana. Sawa baby. Kwa hiyo kumbe bado hujaenda kumuona.
Mi anataka enda lakini hakuna kupatikana kwa simu.
Okay. But ujitahidi basi baby ukamuone. Kama mimi nikiweza hii hali leo nikakaa vizuri hata jioni tukamwangalie. I hope kila kitu kitakuwa sawa. Sawa baby.
Sawa kabisa.
Yeah, so weak. I'm not feel good nikiwa nakuona kwenye hiyo hali.
Hiyo mi anapenda kama wewe iko hapa, anaambia mi maneno mzuri, mi anafarijika, mi anasikia furaha kama wewe iko hapa, mama watoto anaambia mi maneno mzuri, eh? Ah, wewe iko mtoto mzuri. Sasa niambie,
Baby, ukabadilishe nguo basi. Then ujimwagie maji, afu nimekupikia leo chakula chako kile kipendwa kabisa. Samaki.
samaki ile ya sato ile, mi anapenda kula ile sato ile mnofu.
Najua unachokipenda mume wangu, kwa hiyo kabadilisha nguo upate maji ndani ule, maana nakuona umedhoofika kweli.
Mi leo anatakiwa nakula mzuri, kama anamaliza kula ile samaki anakula pia na mama watoto. Unasikia ile butamu ya dokta kama iko ile mama ina we mtoto.
Melisa, twende basi ndani ukale chakula kishakuwa tayari, nimepika.
Mama mdogo, endelea tu, mi sijisikii kabisa kula.
Hasa usipokula mwanangu itakuwaje? Afya ndo muhimu na afya yako ndo kila kitu kwako mwanangu.
Sina ya kula sasa. Mama mdogo, sijui kama nitaweza kuishi bila mume wangu. Nimemkumbuka sana.
Kweli wewe umemkumbuka na unaumia roho, lakini yeye anakukumbuka kweli? Hebu jaribu kufikiria kuanzia umekuja, hajawahi kuja wala hajawahi kukupigia hata simu, afu wewe unasononeka na hutaki hata kula kwa kumwaza yeye. Yeye angekuwa anakuwaza kweli hivyo, si angeshakutafuta? Nisikilize nikwambie mwanangu, hata wewe wakati haupo, upo kwa huyo maki wako. Mudi alikuwa ni mtu mmoja ambaye ana msaada mkubwa sana. Alikuwa anakuja hapa, ananisalimia, ananijali na kunisaidia pia. Mi nataka uolewe na Mudi. Haya basi, fanya hivi, nakupa mwezi mmoja wa kuweza kusubiria na kutafakari. Umsubiri kama atakuja, sawa. Ikiwa hajakuja, basi na wewe moyo wako mpe mtu mwingine, ili uchoke kusononeka na kuumia kila siku kwa ajili yake.
Halo. Ana. Poa, mambo fresh. Eh? Mark, unasemaje? Una uhakika lakini? Bwana, acha utani. Serious? Maeneo gani umeona? Ah, Mark huyu huyu. Una uhakika lakini? Basi poa, haina noma. Poa, poa, poa Ana, haina noma, nimekuelewa Ana. Pamoja sana, umetisha. Ah, poa poa. Kadri ya siku zinavyokwenda na ndivyo ambavyo naona maua yanachanua hivi kwangu mimi. Maki, umekwisha, huna jambo tena. Huu ni wakati wangu mimi sasa wa kujinadi.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwa mbali.
Mark. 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 Si mbona simu yake hazipatikani?
Hatimaye umeingia katika mikono ya Mudi. Umenisumbua sana, umenisumbua sana, umenifanya nisiwe na amani katika penzi langu. Huna la kuniambia sasa hivi. Cheki ulivyokaa, umedhaufika, hauna hata hali, haujulikani wewe ni nani. Hakuna ambaye sasa hivi anaweza kuingia katika mikono yangu. Umenisumbua sana wewe, yaani umenisumbua sana. Nimeteseka sana kukupata wewe, nimegharamika sana kukupata wewe. Angalia, upo katika utawala wa Mudi sasa hivi, hauna chochote cha kunieleza kuanzia sasa hivi. Kitu ambacho nitakachoenda kukifanya sasa hivi, hautokaa ujulikane. Umenitesa sana katika mahusiano yangu. Haujui nilitoka wapi na Melissa, haujui tulifanya mangapi mimi na Melissa. Wewe nani from nowhere uingie katika mahusiano yangu, uyaharibu mahusiano yangu. Basi ujue ya kwamba ili poli, huu mto wa hapa kuna viumbe vikali ambavyo vipo ndani ya huu mto, mamba na majoka makali. Kwani mwanangu umetokea wapi wewe eh? Ukajiona ndo kidume sana, ukajiona ndo mwamba mwanangu eh?
Ukajiona ndio una pesa. Mwanangu sikiliza, katika dunia hii kila mmoja atapata, lakini Mungu amemtengenezea mazingira ya kupata. Kila mtu ana gipu lake, kila mtu ana riziki zake. Huna kitu, mdhaufike sasa hivi. Sidhani tena kama jina lako litasikika katika dunia hii. Umenisumbua sana. Nasi. Na hii ndo adhabu ambayo unastahiki.